Naam, sasa ni rasmi kwamba wagombea wa uchaguzi mkuu wa Kenya kwa mwaka huu wameshajibainisha mbele ya umma wa Wakenya. Miongoni mwa maeneo ambayo yanatazamwa hivi sasa ni namna ambavyo ilani za uchaguzi walizozitoa zimeenda kugusa katika baadhi ya maeneo muhimu kwa Wakenya ambao wanatarajia kufanya uamuzi mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa katika uchaguzi huu kikubwa kinachotazamwa ni katika nafasi ya urais, na wanaoangaliwa zaidi ni wagombea wawili vinara. Hapa tunamzungumzia Raila Odinga ambaye yeye yupo katika upande wa muungano wa Azimio la Umoja Kwanza, na alifanya uzinduzi wa ilani yake Julai 6, na sasa hivi karibuni ilani imezinduliwa ya William Ruto ambaye yuko katika muungano wa Kenya Kwanza na amezindua ilani yake Juni 30. Kwa hiyo amefunga mwezi kwa kuzindua ilani yake. Vinara hawa wawili wakati wanazindua hizi ilani, lakini pia wanashuhudiwa katika maeneo mbalimbali wakiendelea kuwafikia Wakenya na kunadi sera zao. Na sasa kinachoangaliwa katika ilani, wanakuja na vitu gani pengine vipya na namna gani ambavyo vinaweza vikawashawishi Wakenya kuwachagua katika uchaguzi mkuu. Na kwa kuwa ilani ndiyo ambayo inatoa dira kwamba anayechaguliwa anaenda kufanya nini ama anaenda kutengeneza serikali ya aina gani, ndicho ambacho kinatufanya leo hii tukae hapa katika Chekeche tukiangalia uchaguzi mkuu wa Kenya na ilani zilizotolewa na wagombea hawa vinara wawili William Ruto pamoja na Raila Odinga. Je, ni kwa namna gani zinawavuta Wakenya? Ni kwa namna gani zinauzika mbele ya Wakenya? Ni kwa namna gani zinatekelezeka? Na ni kwa namna gani zinaenda kutengeneza serikali ambayo ni madhubuti kwa Wakenya? Mimi ni Raymond Nyamwihula na kukaribisha sana katika Chekeche juma hili, na hapa katika uchambuzi huu ninaye hivi sasa Edwin Kegoli, yeye ni mchambuzi wa siasa na tunaungana naye akiwa kule Nairobi, Kenya. Edwin, karibu sana kwenye mjadala.
Asante sana kaka Raymond kwa mwaliko wa siku ya leo na ninafurahia kujumuika pamoja na watazamaji wetu siku ya leo.
Naam. Shukrani sana, na pengine mawasiliano yakiwa mazuri, basi tunatarajia kuungana na Dr. Brian Wanyama ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii Bungoma huko huko nchini Kenya. Basi tuanze Kegoli. Nakumbuka wakati fulani iliwahi kuimbwa na mmoja wa wanamuziki mashuhuri huko Kenya, huyu anaitwa Eric Wainaina. Alikuja na tungo maarufu sana ya Nchi ya Kitu Kidogo, akiangazia namna ambavyo swala la rushwa limeshika mizizi katika baadhi ya maeneo. Sasa tukiuangalia uchaguzi huu na ilani hizi mbili ambazo zimetolewa na Raila Odinga na William Ruto, ni kwa namna gani swala la rushwa na ufisadi kwa ujumla wake limetazama katika ilani zao?
Nashukuru sana kaka Raymond, na niseme ya kwamba Wakenya wameshuhudia ilani mbili ambazo zimetolewa, ya kwanza ikitolewa na kinara wa Azimio Bwana Raila Odinga na ya pili ikitolewa siku ya tarehe 30 mwezi Juni na naibu wa rais William Ruto katika mrengo wake wa Kenya Kwanza. Niseme kwamba katika taifa letu la Kenya kumekuwa na sakata si haba ambazo zimekuwa zikiwahusisha baadhi ya wanasiasa na kuweza kuvuja mali ya umma ama utumizi mbaya wa mamlaka, na hivi kwamba si siri tena ya kwamba donda ama suala la ufisadi limekuwa kero sana katika taifa letu la Kenya, na maybe imekuwa ni kwa sababu sisi wananchi wa Kenya hatujaweza kulitilia maanani, kwa sababu tumeona viongozi ambao wametuhumiwa kuweza kuhusika katika kashfa ama sakata kadha wa kadha, lakini wanapoondolewa afisini wanakuja wanasimama kura, wananchi wanawapigia kura. So unapata kwamba hili ni suala ambalo to handle it si rahisi vile, kwa sababu wakati wanapoenda katika mambo ya elections wanashinda kura, wanatumia pesa ambazo wameiba, wanapatia wananchi, alafu wanapigiwa kura. So unapata kwamba ukimpigia kiongozi ambaye ni fisadi aingie katika wadhifa wa umma, unapata kwamba ako na njia rahisi ya kuweza kuendeleza ufisadi huo. So ni sisi pia wananchi ambao hatujakuwa makini na maanani katika kuweza kuondoa hili suala la ufisadi. Na nikitazama katika ilani ambazo zimetolewa na Raila Odinga pamoja na William Ruto, hivi kwamba juzi naibu wa rais William Ruto katika manifesto yake na pia suala hili limezungumziwa sana na wadadisi wengi katika taifa letu la Kenya ambao ni uhuru na pia wadadisi wa kuegemea. Wote wanaona kwamba ilani ya William Ruto haijakuwa dhabiti ama haijakuwa maanani sana katika kupigana ufisadi, kwa sababu ukitazama ilani ya Raila Odinga anakueleza jinsi ambavyo anaazimia kupigana na donda la ufisadi, na katika wasifu ama wasifu wa Raila Odinga katika mambo ya umma unapata kwamba amekuwa mpinzani sana wa mambo ya ufisadi, amekuwa akichampion against corruption na social injustice. Na hii serikali ambayo iko mamlakani, ambayo naibu wa rais yuko ndani, ndio serikali ambayo imekuwa na kashfa ama sakata mingi zaidi. Na katika hili suala la ufisadi litakuwa suala muhimu sana katika serikali ambayo itakuja, kwa sababu lisiposhughulikiwa litaendelea kuhatarisha ama kuhujumu juhudi za kusongesha uchumi wa taifa mbele. So ni jambo ambalo tutangoja tuone ni kwamba serikali ipi ambayo itachukua hatamu za uongozi na watafanya nini katika kupunguza mambo ya ufisadi.
Kwa hiyo Kegoli, pamoja na kwamba upande wa Ruto hawajabainisha wazi dhamira yao ya kupambana na swala hili, unataka kutuhakikishia kwamba ndani ya Wakenya bado wanatamani kuona linashughulikiwa ipasavyo na pengine inakuwa ni historia ndani ya Kenya unapozungumzia swala la ufisadi hususan kwa viongozi waliopo madarakani?
Ndio, ukizungumza na Wakenya wanakuambia kwamba ufisadi ukiisha katika taifa letu la Kenya tutakuwa tunapiga hatua sana. Lakini Wakenya wenyewe swali ni kwamba wako tayari kupambana na hili janga la ufisadi? Najua na hadi kufikia sasa siwezi sema ya kwamba tuko tayari kama Wakenya kupambana na hili suala la ufisadi, kwa sababu baadhi ya viongozi ambao wanatafuta wadhifa wa uongozi wakati huu, tukitazama katika zile tunaziita opinion polls, wale ambao wametuhumiwa kuhusika na kashfa moja ama nyingine ndio wanaongoza kwa umaarufu, na ikiwa uchaguzi waweza andaliwa leo huenda wakashinda. So tunalalamika ya kwamba ufisadi unatuhujumu, unahujumu juhudi zetu za kusonga mbele ama kupiga hatua, lakini wakati ambapo tuna nafasi sisi kama Wakenya kuweza kupambana na kuondoa viongozi ambao wanahusika na kashfa na sakata nyingi za ufisadi, hatutekelezi hiyo kama wananchi. Na mimi niseme ya kwamba shida hata si uongozi, shida ni sisi wananchi, kwa sababu viongozi ambao wanashinda wadhifa wa kusimama ama wadhifa wa kisiasa ni wale ambao sisi wananchi tumewapigia kura. Na sisi kama wananchi tukikataa tuseme ya kwamba ukihusishwa na kashfa ama sakata yoyote ile hatuwezi kukupigia kura, viongozi wataogopa kuwa ama kuhusika katika kashfa hizi. Lakini kwa sababu sisi wananchi wakati mwingine hatuchukulii maanani jinsi ya kupambana na hili janga la ufisadi, unapata kwamba ndio tunazungumza tunasema kwamba ufisadi unatuhujumu, lakini tukipewa fursa hatutekelezi jinsi ambavyo sheria inataka, unajua. So unapata kwamba tunalalamika, lakini nafasi ikikuja hatufanyi jinsi yafaa tufanye, kwa sababu tukisema kwamba tunataka viongozi ambao ni safi, ambao wasifu wao hauna sakata yoyote, ni rahisi kupata, kwa sababu tuna uhuru wa kupiga kura. Najua sheria ya Kenya, katiba yetu inatupatia uhuru wa uchaguzi. Like mimi nitaenda pale kupiga kura na nitamchagua yule yeyote ambaye ninataka bila mtu kunishurutisha, unajua. So kama wananchi, kupambana na ufisadi itaanza na sisi.
Sawa.
Tukikataa viongozi ambao wana kashfa na sakata mingi mbalimbali, tutakuwa tunapiga hatua, kwa sababu yule ambaye tutampeleka pale haitakuwa kwa sababu ametupatia kitu kidogo, itakuwa kwa sababu ruwaza yake ama wasifu wake na mipango yake ambayo anaenda kutekeleza kwa wananchi itakuwa ni thabiti na itakuwa ni ya misingi mizuri ambayo pia inaashiria anaenda kufanya hiki na anaenda kufanya hiki, na tukiangalia track record yake inaashiria kwamba huyu ni mtendakazi, huyu hana kashfa yoyote, na tunaweza muamini na wadhifa ama sheria na mamlaka ya umma.
Sawa sawa, Kegoli, ni wasiwasi Kegoli, wasiwasi wake Kegoli kwamba swala ni kwa Wakenya wenyewe katika uamuzi, kwa maana kwamba anaona namna ambavyo anaongea na wanavyotenda ni vitu viwili tofauti inapokuja ajenda ya ufisadi. Eneo lingine ambalo tuliangalie pia Kegoli, iko wazi kwamba kila nchi hivi sasa duniani inatafuta namna ya kujinasua katika athari za kiuchumi, ikizingatiwa kwamba dunia nzima sasa hivi kilio ni kwamba kuna athari za kiuchumi zilizotokana na kwanza ugonjwa wa COVID-19, lakini sasa vita vinavyoendelea huko Ukraine. Na hili linakuja wakati ambapo Wakenya mnaenda kwenye uchaguzi na ilani pia zinaonyesha namna ambavyo kila upande unataka kuleta mikakati ya kujinasua katika hiyo hali ya kiuchumi. Nitaangalia mifano michache kulingana na ilani jinsi nilivyozipitia. Upande wa Ruto wao wanasema kwamba watakuja na uchumi shirikishi utaoanzia kwa watu wenye kipato cha chini ambao ni wengi. Lakini eneo lingine wanasema kwamba wataimarisha sekta ya kilimo kwa kutoa mitaji kwa wakulima ili kuibua ajira. Na eneo la tatu, watatoa mikopo kwa vijana na wanawake kujiajiri kupitia biashara ndogo ndogo. Hayo ni machache tu, najua amezungumza mengi lakini nimechukua hayo. Kwa Raila wao, maeneo machache katika swala la uchumi, wanasema watabuni fursa za ajira kwa Wakenya wote kupitia uwekezaji wa sekta na miradi mbalimbali. Watatengeneza mazingira ya kilimo na ufugaji bora ili kuchochea uzalishaji, lakini kufadhili biashara za wanawake, kutoa mikopo kwa vijana ambayo itarejeshwa bila faida kwa kipindi cha hadi miaka 7. Kiuchambuzi, mipango ya ilani zote mbili katika swala hili la uchumi na wananchi inaonekana inafaa ama inawavuta Wakenya kuamua juu ya hiki kinachosemwa na wagombea wao?
Asante kwa swali hilo ambalo ni swali muhimu zaidi na ni swali zuri na ninapenda jinsi ambavyo umeliweka. Nianze hivi. Taifa letu la Kenya kwa wakati huu tunakumbana na changamoto si haba za kiuchumi, kwa sababu ukiangalia katika rekodi za Wizara ya Elimu pamoja na wizara zingine mbalimbali husika na pia ili tunaita World Bank, nasema kwamba taifa la Kenya hu graduate more than 500,000 students kila mwaka, ambapo unapata kwamba wale ambao wanaajiriwa ni kama 200,000. So unapata the deficit ama wale ambao wanabaki ni wengi sana na wanaenda bila ajira. Swali lingine ama suala lingine hili la Ukraine ambalo umelizungumzia, hili ni suala ambalo lina athiri niseme kama dunia mzima, kwa sababu Urusi ni taifa ambalo linaorodheshwa kwa mataifa ambayo yanatoa mafuta kwa wingi, na kukiwa na hali ya mshike mshike baina ya Urusi na taifa lolote lile, lazima mataifa mengi yataweza kuhusika kwa njia moja ama nyingine katika ile tunaita the ripple effect. Na ukitazama katika ajenda ambazo wagombea hawa wote wawili wameleta kuhusiana na mambo ya kiuchumi na mambo ya kilimo na mambo ya biashara ndogo ndogo, tuanze na ajenda ya Ruto. Unaona kwamba anasema analeta hii kitu inaitwa Hustlers Fund ambaye atakuwa anaweka katika ile tunaita mashirika ama SACCOS. Na hizi SACCOS hadi kufikia sasa hazijakuwa zikiwanufaisha vijana na wale watu wa kitengo ambacho anasema atawasaidia, kwa sababu ukienda kutafuta mikopo katika hizi mashirika ama SACCOS, unapata kwamba kijana anaitishwa title deed, anaitishwa surety kama tuseme logbook, ama anaitishwa kitu kingine payslip. So unapata kwamba kama hana hizo vigezo ni vigumu sana kuweza kupata mkopo na kunufaika katika mambo ya kupata pesa za kuanzisha biashara. Na suala lingine ni kwamba naibu wa rais amekuwa afisini kama naibu wa rais tangu mwaka 2013 hadi kufikia sasa. Kwake tunahitaji tujue kwamba wakati serikali ya Jubilee ilichukua hatamu za uongozi, wamekuwa wakitekeleza nini kuhitimisha ruwaza hii, hivi kwamba anakuja kutuambia kile ambacho alikuwa anatuambia mwaka 2012, 2013, hivi kwamba huyu naibu wa rais anatupatia ahadi ambazo alikuwa anatupatia miaka 9 iliyopita. Unajua, so chenye sisi tunataka tujue kama Wakenya, wakati ambapo tulimpatia hatamu za uongozi yeye na Rais Kenyatta, wamefanya nini kuweza kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya? Wamefanya nini kuinua vijana na wamama katika ama kuwatoa katika ile hali ya uchochole? Wamefanya nini kuweza kurahisisha mikopo kwa vijana na wamama? Unajua, akikuja na ahadi hizi ambazo tulikuwa tunazisikia akizizungumzia, na kaka Raymond, ukikumbuka ama ukitazama katika maktaba utaona kwamba mwaka 2013 wakati ambapo walikuwa wanaapishwa, hivi vitu alivizungumzia. Unajua, alizungumzia mambo ya watu wale anaita hustlers, akazungumzia hao watu wote, lakini wakati sasa anataka urais bado anazungumzia mambo haya. So tunataka tujue between 2013 na sasa amefanya nini? Unajua, isiwe tu anakuja na ahadi ambazo kwa sababu ya hali ya uchumi vile ilivyo katika taifa letu la Kenya na jinsi janga la corona liliweza kuharibu uchumi wetu, anachukulia advantage ya kwamba Wakenya wengi wako katika ile hali ya hatihati ama desperation. So akizungumzia swala ambalo lina resonate sana na Wakenya watamuunga mkono. Hivyo si vizuri kwa kiongozi, kwa sababu ukiwa naibu wa rais Una mamlaka si haba, wewe ni msaidizi wa rais. Mambo haya yakipitishwa katika cabinet ya taifa, uko pale kujua, unajua. So lazima kwanza atuambie amefanya nini hadi kufikia sasa, na jinsi ambavyo amesema atatoa fedha hizi, kaka Raymond, vile nimekueleza ya kwamba ataziweka katika mashirika. Hajasema ni vipi atarahisisha vijana na wamama kwenda kuchukua hizi pesa bila kuitishwa bank statement, bila kuitishwa security. Unajua hivyo ndio vitu ambavyo vimekuwa vikizuia watu wengi kupata mikopo za kuweza kuanzishia biashara zao, kwa sababu ukienda pale Raymond utaambiwa kwanza tupatie statement ya bank for the last 6 months. Kama hujakuwa na pesa za kuweka katika benki, Raymond, utaitoa wapi hiyo bank statement? Meaning unakosa kupeleka vile matakwa maalum ya kukopesha pesa inavyohitaji. Tutaka tujue government inaweza guarantee hizi pesa so that mimi kama kijana ikuwe mimi nitengeneze a business plan, nipeleke pale niwaambie business plan yangu ndio hii, ipigwe msasa, niambiwe iko sawa na tutakupatia hizi pesa. Lakini tukisema kwamba tutaweka katika
Kegoli, bila shaka swali kama hilo pia watu wanajiuliza katika ahadi anazozitoa Odinga.
ndio, ukitazama katika ahadi anazitoa Raila Odinga, anasema kwamba na hata kabla niende sana katika hilo swala, ukitazama ilani ya naibu rais mingi imekuwa katika ile mchakato yenye tulikuwa nayo ya BBI, na alikuwa anapinga huo mchakato. Unajua, ukitazama jinsi alivyotengeneza ilani yake haina tofauti sana na ile mchakato tulikuwa nayo ya BBI ambayo Raila Odinga alikuwa anai propose kwa Wakenya, lakini naibu rais alipinga. Na ukitazama katika mpango wa Raila Odinga ambao unaitwa the 10 point plan, Raila Odinga anasema kwamba masomo itakuwa ya bure kuanzia chekechea hadi chuo kikuu. Katika mambo ya mikopo, Raila Odinga atakuwa anapatia vijana na wamama mikopo ambayo haina riba, ambayo watalipa baada ya miaka 7. Hivi kwamba ukianzisha biashara yako uko na nafasi mzuri ya kuikuza na kuitengeneza. Lakini pia unajua wakati mwingine, na nimekuwa nikifanya utafiti wangu katika ripoti ambazo zimetolewa na Central Bank of Kenya, Capital Markets Authority ya Kenya, na tumepata kwamba hata Youth Enterprise Development Fund wanasema kwamba haya makundi ambayo naibu wa rais ana target, hii wanaiita hustler, ni makundi ambayo ukiwaanzishia biashara wengi wao wanaanguka, unajua, kwa sababu na wameorodhesha baadhi ya vigezo ama sababu ambazo zinafanya biashara hizi ndogo ndogo zinaanguka. Ni kwa sababu ya mambo ya lack of capacity building, hawana mafunzo ya like financial literacy.
Naomba uimalizie hoja yako sasa.
Unajua hizi ni vitu ambazo, na pia business management. So unaweza pata kwamba kijana anaanzisha biashara leo na anataka iweze kuleta pesa mingi sana kesho. Unajua biashara wakati mwingine ukianzisha unaipatia muda ya kukua na kupanuka, ndiposa uweze ku reap the full benefit.
Sawa sawa Kegoli. Sawa, tutarejea hivi punde kuendelea na mjadala huu. Najua bado yapo mambo mengi ambayo tutakao tuyaguse kulingana na ilani ambazo zimetolewa na wagombea hawa wawili. Hii ni Chekeche, tafadhali usiondoke. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi na karibu tena katika mwendelezo wa kipindi cha Chekeche, na tukiangalia uchaguzi mkuu wa Kenya, wakati ambapo ilani za uchaguzi tayari zimeshaainishwa na maeneo kadha wa kadha yanatazamwa, na ndicho ambacho tunakiangalia leo hii, tukiangalia ilani za wagombea wawili vinara wa uchaguzi mkuu wa Kenya kwa mwaka huu, kwa maana Raila Odinga pamoja na mshindani wake William Ruto ambaye ni naibu rais wa sasa wa Kenya. Na hawa wote wawili wanawania nafasi kuingia katika nafasi ya urais wa Kenya baada ya kwamba Uhuru Kenyatta yeye anamalizia muhula wake wa kuwa kiongozi wa taifa hilo. Tumeangalia maeneo mawili ambayo pia yana ukubwa wake, kwa maana ya eneo la ufisadi na rushwa. Tumeangalia swala la maeneo ya kukuza uchumi na kujinasua katika hali ya uchumi wa hivi sasa. Pengine eneo lingine ambalo tunaangalia Kegoli kwa muda huu ni eneo la afya. Na tunajua kwamba swala la afya ni muhimu sana katika ustawi wa wanadamu. Wagombea hawa wanajipambanua vipi katika ilani zao kupitia swala la afya ambalo linamgusa kila mwananchi wa Kenya?
Shukran kwa swali hilo. Na katika mambo ya afya, Wakati ambapo naibu wa rais alikuwa anazindua ruwaza yake tarehe 30, unapata kwamba jinsi alivyoieleza, alisema kwamba hadi kufikia Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya, na pia aliweza kukashifu shirika la National Hospital Insurance Fund kwa kukosa to live up to its responsibility ama matakwa yake. So unapata kwamba anasema kwamba Wakenya watakuwa na bima ya afya ambayo itakuwa katika makundi.
Kutimiza wajibu wao.
Unajua kuna lile kundi la wale ambao wanapata pesa za juu ambalo anasema ni 3,000, kuna hii kikundi cha wastani, alafu kuna kikundi cha chini ambacho anasema Mkenya atailipa shilingi 300. Na ni vizuri sana Wakenya kuwa na bima ya afya kwa sababu inasaidia sana katika zile hali za emergency, kwa sababu kumekuwa na watu wengi ambao wamekuwa na shida, wanapata magonjwa ya dharura, na kama hawana insurance ya hospitali, unapata kwamba ndiposa mgonjwa wako aweze kuadmitiwa kwa hospital lazima uwe umelipa pesa fulani, na kama hauna zile pesa, tunaona sasa maisha ya mgonjwa yule yako hatarini. Na katika mpango wake ikiwa atashinda, tutaona jinsi ambavyo atatekeleza. Na wakati ambapo alikuwa anazindua, kulikuwa na swali ambalo aliulizwa pia, ndiposa akaeleza. Lakini sasa unajua maelezo yale ambayo aliweka ni mzuri sana. Wasiwasi ni kwamba hayako katika ile underwriting, haiko katika word. Sasa hii ilikuwa his ideas, unajua, na tulitaka vitu serious kama hizo ziweze kuandikwa chini, ndiposa wakati wana reference wakitengeneza policies na sheria ni rahisi kuzipata pale, unaona, kwa sababu ile maoni tu una share across yaweza kusahaulika, lakini ukiandika chini itakuwa rahisi sana. Na ukitazama katika mpango wa Raila Odinga,
Vipi kwa upande wa Baba Care ya Raila Odinga sasa?
pia yeye alisema kwamba analeta ile tunaita Baba Care, ambayo kwa kiasi kwa njia moja ama nyingine inahusiana na ile Obamacare ya Marekani, na anasema kwamba Wakenya watakuwa wanapata matibabu iliyo ya bei ya kumudu, ndiposa mtu yeyote asiweze kunyimwa matibabu kwa sababu hana pesa. Na mifumo yote ambayo wameleta ni mzuri, ni ile wasiwasi tu ni kwamba watatekeleza wote wawili, unajua, kwa sababu sasa ukiingia afisini unataka utekeleze ile agenda ambayo unayo, unapatana na pia existing realities, unapata kwamba maybe ni vigumu kutekeleza hiki, ni vigumu kutekeleza kile, ama yaweza tekelezeka. So ni sisi kungoja tuone yule mgombea ambaye atashinda urais.
Na katika hilo Kegelo, samani, katika hilo hilo unaolisema huo wasiwasi wa utekelezaji, kwamba mazingira wakati mwingine anaweza akakwamisha.
Na Raymond, niruhusu niseme hivi,
Kuna mifano inayojitokeza na nimeona baadhi ya watu wanahoji, wanauliza mfano katika serikali inayomaliza uongozi wake kulikuwa kuna ahadi ya kutoa laptop kwa wanafunzi, swala la elimu bure, afya bure, lakini uhalisia na utekelezaji wake umekuwa tofauti. Hizi ilani zinaainisha kwamba hawa wagombea watakapoingia ofisini, hizi hela watazitoa wapi ili kutekeleza haya mipango yao yote wanayoisema, ikiwemo ambayo tumeiangalia awali?
Unajua Raymond, niseme kwamba hizi ilani ambazo wanatoa haswa naibu wa rais si mpya, tumezisikia wakati ambapo alikuwa anasimama kura mwaka 2013, akazisema mwaka 2017, bado anazisema mwaka huu. So unapata kwamba anakiongelelea kile kile tu alikuwa anakisema. So ni kwamba amekuwa na wadhifa, iweje hajatekeleza kitu awe kuja tuambie katika hii promise ambayo tulitengeneza hatukuweza kufanya hii, kwa sababu wakati waliingia afisini walisema kwamba kila mtoto mdogo atapata kipakatalishi. Najua hiyo ni kitu ambacho hakijawahi tendeka hadi kufikia sasa. Akasema ya kwamba watatengeneza mashule ziwe digital. Wakati huu kaka Raymond, ukitembea katika shule za umma utasikitika ya kwamba wakati ambapo kulikuwa na janga la corona, shule za kujimudu zile za kibinafsi ambazo ni za watu mabwenyenye, wanafunzi waliendelea kusoma katika njia ya mtandao, lakini wale wanafunzi ambao wanatoka katika mazingira duni, unapata kwamba walikaa nyumbani sana until shule zilirudi ndiposa wakaanza kusoma. Unapata kwamba the digital promise yenye walitengeneza 2013 is still the very same digital promise yenye naibu rais anatupatia sasa. Unajua hiyo Kwa kiasi ni kama kuchezea Wakenya shere. Najua ulituambia hiki wakati ulikuwa unataka
Nimeona Kegelo wafuasi wake wanamtetea, wanasema kwamba pengine kwa sababu alikuwa kwa nafasi alionao ni naibu waziri, akiwa kumradhi, naibu rais, akiwa rais kamili ana nafasi ya kutekeleza kuliko akiwa msaidizi wa mwingine ambaye yuko juu yake.
Raymond, ijulikane kwamba wakati Ruto na President Uhuru walitengeneza serikali, waligawana nusu bin nusu. Rais Kenyatta alikuwa na nusu ya mawaziri, naibu wake William Ruto akakuwa na nusu ya mawaziri. Hii serikali imekuwa ya Uhuru na Ruto, sio serikali ya Uhuru. Na hadi kufikia sasa Ruto ana mawaziri wake, Uhuru ana mawaziri wake. Huyu naibu rais William Ruto amekuwa akicontrol serikali kuanzia mwaka 2013. Tuseme mabadiliko yamekuwa tu kidogo katika awamu ya pili, lakini hawezi kuepuka lawama awamu ya kwanza, kwa sababu hata hii awamu ya pili mawaziri nusu walikuwa wa Ruto, mawaziri nusu walikuwa wa Uhuru Kenyatta. So hawezi kusema kwamba anangoja awe rais.
Na pengine hicho hicho kitakuja kujitokeza kwa Odinga naye, kwa sababu ana mgawanyiko wa mawaziri, ana wa kwake na wengine wenzao wanaomuunga mkono katika muungano wake, endapo atashinda.
Alikuwa nusu rais. Sasa unajua katika arrangement kama hiyo bado hatujafikia pale, lakini kuna uwezekano kutakuwa na arrangement kama hiyo. Raila Odinga ana mawaziri wake pale, kuna mawaziri ambao wametoka katika vyama tanzu vya Azimio One Kenya Alliance.
Katika muungano wake.
So unapata kwamba kama kutakuwa na changamoto ambayo tumeshuhudia kama wakati huu, hatujui until tufike kule. Wakenya wakimkubali Raila Odinga tutaona, na kama watamkubali naibu rais
Lakini Odinga alishaikuwa waziri mkuu katika serikali ambayo naye kuna vitu ambavyo hawakutekeleza pia, Kegelo.
Say that again.
Nilikuwa nasema Odinga naye ameshaikuwa serikalini akiwa waziri mkuu, hata yeye serikali aliyokuwa nayo wakati ule nayo kuna vitu ambavyo hawakutekeleza. Kwa hiyo anapoahidi sasa hivi naye wanaweza wakamuhoji kwamba alikuwa wapi.
Ndio, Raila Odinga alikuwa Prime Minister katika serikali ya mseto ambayo ilikuwa baada ya ghasia za baada ya uchaguzi.
Ndio.
Na Raila Odinga wakati alipewa, alikuwa Prime Minister, na kabla hapo pia alikuwa Minister wa Roads kabla ya 2007 hiyo election. So unapata kwamba Raila Odinga akipewa wizara anachapa kazi yake. Na katika serikali ya mseto ni serikali ambayo taifa lilishuhudia uchumi ambao uliimarika zaidi, kwa sababu tulikuwa na Rais Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga. Walikuwa na ushirikiano na ukakamavu wa kazi, unajua, ingawaje serikali zaidi zile wizara ambazo zilikuwa na uzito zilikuwa zote chini ya Rais Mwai Kibaki hayati. Hivi unaona kama wizara ya fedha, wizara ya mambo ya kigeni, wizara ya ulinzi, wizara ya mambo ya security ya ndani, najua. So unapata kwamba zile dockets muhimu kabisa zilikuwa chini ya Rais Mwai Kibaki hayati. Lakini ukitazama muungano ama mpangilio wa serikali ya Jubilee, unapata kwamba wizara ya hazina ilikuwa ya naibu rais William Ruto, wizara ya ulinzi ikakuwa ya Rais Kenyatta, unajua. So unapata kwamba serikali yao waligawana nusu bin nusu, lakini wakati wa Raila Odinga na President Mwai Kibaki, Raila alikuja wakati ambapo Kibaki alishateua baadhi ya mawaziri, unajua.
Sekunde chache malizia hoja yako Kegelo.
So yeye alipewa wizara ambazo zilikuwa zimebakia.
Asante, nakushukuru sana Kegelo, na naamini bado tunayo mengi ya kuzungumza, lakini muda kwa kweli si rafiki sana. Asante sana kutoka hapo Nairobi, Kenya.
Asante.
Naam, ni mchambuzi wetu Edwin Kegelo ambaye tumezungumza naye akiwa Nairobi, Kenya. Tuombe radhi, awali tulikuahidi pengine kuwa na Dr. Brian Wanyama ambaye ni mchambuzi na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii Bungoma, lakini mawasiliano yamekuwa si mazuri kati yetu sisi na yeye. Tukutane wakati mwingine tena katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula.